Na mpendwa mtazamaji wa BIN K TV Online, kwa majina naitwa Nzuruni kutoka wilaya Kasulu mkoa wa Kigoma nchini Tanzania. Mpendwa mtazamaji wangu, leo nakupeleka ukutane na dada yetu. Ebane, utamani sana kumsikia, yawezekana umemsikia katika vyombo vya habari vingine, lakini leo mimi nakukutanisha. Alafu pia kuna maandalizi makubwa sana leo, atakwenda kutuambia nini wamekiandaa. Ebane, kaa chonjo sana, usisahau kusubscribe channel yetu ya BIN K TV Online. Pia usisahau kufuatilia kazi zetu na uweze kupata mambo motomoto yanayojiri katika TV yetu.
Niliyoyatenda kwenu ni mengi sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu.
Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Leo vipi? Mbona hujatoa sauti? Toa sauti basi kwanza kidogo.
Niko poa.
Uko poa eh?
Yeah.
Okay, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Mlonge Godriver.
Unaitwa Mlonge au nani?
Mlonge Godriver.
Oh. Da. Nitamani sana kukuona lakini leo Mungu katuwezesha tumekutana. Hivyo unaishi wapi?
Mimi naishi Bisri 1911.
Ah, unaishi B3. Okay. Wewe ni mwimbaji?
Yeah, mimi ni mwimbaji.
Unaimba kwenye kanisa gani au kwaya gani ambayo unaimbia?
Kanisa linaitwa UMC, kwaya inaitwa Tumaini Kwaya.
Tumaini Kwaya. Una muda gani ukiwa unaimba Tumaini Kwaya?
Kitambo sana, kama miaka 10 hivi.
Kama miaka 10. Wewe una miaka mingapi?
18.
18. Kwa hiyo ulianza kuimba ukiwa na miaka mingapi?
6.
Miaka 6 mpaka leo. Da. Kwa hiyo una muda mrefu sana ukiwa unaimba.
Sana.
Hivi sasa hivi watu wanasema kwamba wewe ni maarufu. Wewe unachukuaje hicho kitu, kama wewe ni maarufu kweli au bado?
Yeah, watu wakisema nachukulia kwamba ni kitu cha kawaida tu. Wakisema mimi ni maarufu kawaida.
Kawaida.
Yeah.
Hivi kwenye hii kwaya ya Tumaini wewe ni kama nani?
Mimi ni mwimbaji tu.
Unaimba. Aha. Huna kitengo chochote ambacho labda wewe ni msimamizi au nini katika hiyo kwaya?
Hapana.
Okay. Hebu tuambie basi, tunasikia kwamba kuna maandalizi fulani ambayo mnaandaa. Ni kitu gani ambacho mnaandaa siku hizi?
Yeah, tunawaandalia concert moto moto nzuri. Mtaipenda.
Moto moto, yani mimi mwenyewe nilivyosikia moto moto naona kwamba ni kitu kizuri sana ambacho kinaandaliwa. Unaweza ukatuambia nini kabisa kuhusiana na concert hiyo ili watazamaji wetu wote waweze kuja kuangalia kwenye hiyo concert?
Yeah, concert itakuwa vizuri kwa sababu neno la Mungu litakuwepo. Tutashare neno la Mungu, mahubiri, nini, kuimba nyimbo za kushauri watu. Na uhakika ni hivyo.
Okay. Hiyo concert itafanyika wapi?
Kadafi G1.
Kadafi G1. Oh. Hivi mtu yeyote anaruhusiwa kuja au inakuwaje katika mtu kuingia katika hiyo concert?
Yaani mtu yeyote anaruhusiwa kuja.
Hamna kiingilio?
Kiingilio kipo.
Kitamke basi watu wakisikie au ni siri?
Ya, aliko zipo. Ningependa kusema watu wote wanaoniangalia karibu sana. Aliko ni shilingi 5,000, kama sijakosea 10,000. Ya.
5,000 kwa 10,000. Oho, sasa hivi God River si ndio wewe? Okay, Mlonge. Nataka nijue kitu. Wewe kama wewe ulivyoanza kuimba kwenye Tumaini Kwaya, ukaanza mwanzo huko mpaka leo hii, ni wimbo gani ambao uliona kwamba huu wimbo ulitutoa na mpaka sasa hivi kama sisi tunajidai na tunajiona kwamba tupo ni kwa sababu ya wimbo fulani?
Ya, wimbo ambao umetutoa sana ni wimbo wa Niliyoyatenda Kwenu. Na hakika wimbo hapo umetutoa sana kiwango kikubwa sana yani. Ni huo wimbo.
Hivi wewe uliimba katika huo wimbo?
Ya, niliimba.
Unaweza kaimba kidogo?
Naweza nikaimba.
Basi imba kwanza kidogo, watazamaji waone au wasikie nini unakwenda kuimba. Basi imba kwanza kidogo.
Niliyoyatenda kwenu ni mengi sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu Ni mingi sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamee. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamee wapendwa.
Se. Se, yeyote ambaye alikuwepo au ambaye atakaye kuona saa hizi nafikiri amebarikiwa sana, atabarikiwa sana. Hata watazamaji wetu wote nafikiri sasa hivi watakaposikia hivyo watabarikiwa sana. Maana hata mimi mwenyewe nafikiri kama nilikuja niko vibaya leo, Mungu kanipa utukufu.
Ya, umekuta Roho wa Mungu upo pamoja nasi, lazima na upokee hicho chochote tulicho nacho.
Okay.
Ya.
Yeah. Sasa labda turudi sasa katika concert. Umesema concert ukazungumza kiingilio. Nataka nijue sasa hivi ni wimbo gani ambao unapeleka concert, unabeba concert? Utakuwa ni wimbo gani?
Wimbo ni Matendo Yako. Naomba nikushaurie.
Naomba nikushaurie ewe mwana wa Mungu unayeishi katika Kristo. Elewa kwamba Mungu wetu wapendezwi kabisa, mguu nje mguu ndani.
Okay, Matendo Yako naomba nikushaurie. Tayari upo YouTube?
Upo YouTube.
Kwenye akaunti gani ambayo mtu yeyote anaweza kaenda akaukuta huo wimbo?
Yaani wewe ni kuandika pale tu Chris Rosafi.
Chris Rosafi.
Yeah.
Okay, sawa. Naomba basi sisi ambao hatujaenda YouTube na kuona huo wimbo tuonyeshe basi kwanza kidogo ili tuangalie, alafu natumaini kwamba yeyote atakayosikia sasa hivi lazima kwenye concert atakuja, na ambaye labda hatakuwepo hapa lazima atatuma kitu kwa ajili ya concert.
Yeah. Naomba nikushaurie hewe mwana wa Mungu unayeishi katika Kristo. Elewa kwamba Mungu wetu wapendezwi kabisa, mguu nje mguu ndani. Hey, wajifanya uko ndani ya Yesu na kumbe hapana, huku nyuma kuna mengi umeficha, unadhani uonekani. Elewa kwamba katika dunia hii hakuna gasiri tena, utadhani waficha, kumbe wajidanganya mwenyewe.
Haleluya, haleluya. I said nimebarikiwa sana leo. Hata watazamaji wangu wanabarikiwa sana. Da, ewane. Sijui leo niseme nini. Leo nimekutanisha na mtu unayemuona sasa hivi, wewe mwenyewe unabarikiwa bwana. Nafikiri unabarikiwa hapo ulipo. Basi nataka uniambie kitu kimoja basi kwa watazamaji wangu wote ambao wanakutazama. Maana watu natumai kwamba watu watakuwa wamebarikiwa. Sasa nataka labda utoe wito wowote ule kuhusiana na concert yako pamoja na watu pia kusupport kazi zako, uweze kutoa neno kwa watu wote wanaokutazama.
Ya, kwanza Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningependa kusema kwamba watu niseme karibu sana. Concert imeandaliwa kwa ajili ya watu na support yenu. Tutashukuru sana mkitupatia support yenu, tutashukuru sana. Karibuni sana.
Asante. Tutakuja, hata mimi nitakuja, nitalipa hiyo hela.
Asante.
Okay, nashukuru sana.
Amina.
Okay, ubarikiwe.
Amina.
Asante sana.